Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maisha ya Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Dark Stallion. Ya kupoa.
Ya, sana sana. Mshikaji ndo nimemsikia anaongea sasa. Unajua mara nyingi waga ni ile tu chini chini zile you know, ya zile kimya kimya, lakini leo ndo unaona sasa mwamba anaongea kwa sauti. Yani anapiga story, kumbe ni mchangamfu kabisa. Unajua ni mtu mmoja, nilikuwa najua tu ni mtu mmoja mpole asiyekuwa na maneno, kumbe ni mcheshi mwongeaji kabisa.
Cheshi bwana.
Unaona ndo Ya, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Ndio maana Kazari kanacheka mpaka kutoa bandama.
Kanacheka, anafurahi. Yani unajua unapokuwa na Unatakiwa ujihakikishe sana mpenzi wako unampa furaha, na sometimes anakuwa na enjoy, yani kama vile unamchekesha fulani, wewe ni comedy.
Mwanamke ni kumchekesha.
Yani kama mke wa Masanja anakuambia mimi mwaga nafurahia sana, kuna wakati nikikaga na mume wangu anaanza kunitania nacheka mpaka yani ile furaha, mwanamke anasema naye stop, pata mwanaume mwingine tena kunichekesha kama wewe. Kwa anaamua kukupenda hata kama una sura mbaya, sema nakupenda hivyo hivyo.
Kwa kumbe Zari Boss Lady hapo wanakuwa watu wanamuona kama amechukua mwanaume fulani hivi mwenye sura ngumu mbaya, lakini kumbe vitu ambavyo anavipata
Jitahidi sana. nini, watu hajawahi kuipata sehemu yoyote. Kwa maana yake anakuwa na vitu vya kipekee. Yani kwa mwe mwanaume huyu ananipa furaha sana. Unaona Zari anacheka mpaka jino la mwisho. Anacheka mtoto wa watu kalegea.
Yuko vizuri.
Alafu namsifia beautiful, cute. Mtoto anaelewa. Tayari sana.
Yuko vizuri. Bwana, hapa kuna video bwana ambayo wameweza kuiposti timu Zari hapa na Zari na mpenzi wake walikuwa wanajaribu kukumbushana.
Okay.
So unajua tena kuna hizo moment kwamba bwana tulitoka wapi?
Tulikutanaje?
So anasema kwamba for the first time, mara ya kwanza kabisa pale awali kabisa wanakutana.
Yep.
Huyu jamaa alikuwa anajaribu kurusha mistari lakini Zari the Boss Lady alikuwa hataki kabisa kumpa attention, kumpa nafasi, alikuwa anakataa kila kitu.
Okay. nafasi,
So Zari anasema kwamba nilikuwa nakataa hata kukusikiliza, nakataa kila kitu ambacho ulikuwa unaniambia, lakini jamaa akawa anamwambia lakini yote na yote mwisho wa siku leo si tuko hapa.
Kwamba nilikuwa napambana.
Nilipambana mpaka leo bwana niko hapa. Hebu tuangalie hapo video Zari the Boss Lady pamoja na huyu mpenzi wake wakiwa wanazungumza.
You can't come.
I didn't like you the first day we met because it was just Not short space.
a short space.
You were pushing hard, trying to talk to me, and I don't want to talk to you. Yes, you did. And I was ignoring you.
So what should I do?
You leave me alone.
How do I know that?
Why did you keep pushing harder? That's the question.
But at the end of the day, the pushing harder got, we are here today. Think about it. Think about it. So, but you know, it's me today. Hello, sweetie. How are you?
Shut up.
Madam Ezebi.
Shut up.
May I meet you?
Shut up.
What's your name?
Shut up.
Where are you from?
Shut up, baby.
Do you live around?
Stop.
Oh, you're so cute.
Stop.
You're beautiful. Oh my God.
So kama ambavyo umetoka kuangalia, huyu hapa Zari Nation akaja akaandika sasa mbona jamani kutiana akaandika kidogo huko mbeleni vitu ambavyo wanasema
Mambo mazito. Hataki kwenda hewani.
Anamuongezea hamu.
Okay.
Sasa hapa hivi comment za watu hapa akasema kwamba anasikia raha sana jamani, Mungu azidisha mapenzi, wazidi kupendana sana ili maadui wazidi kuumia na kwamba wazidi kuumia roho zao. Anasema kwamba may God protect this couple in Jesus name, alafu akaweka amen.
Okay. Kwa maana
Sasa hawa sema wenyewe hawaeleweki. Kienda kwa Diamond wanarudi kwa Mondi. Kiruza simu nane.
Alipo boss na wao ndipo alipo.
Alipo.
Kwa maana yake wazee wakaenda kwa Daktari na wamuoni, wanamuona Diamond afu kaendelea kumshabikia. Mara tu anataka Daktari ni tena akirudi kwa Daktari na wanarudi kule kule. Kwa maana yake anachokitaka boss na wao watakifuata hicho hicho. Ndio sheria ya kikundi cha Zari the Boss Lady.
Huyu mwingine akasema kwamba walioangalia mara 9 kama mimi tujuane hapa tafadhali. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema eti Pugi anasema yeye ana has a mind of a killer. Unakumbuka ule ujumbe wake Kwamba
Ujumbe wake, ya. Akili ya kiuaji.
Kwamba bwana yeye usoni ana sura ya malaika lakini ana akili ya kiuaji.
kama malaika Okay.
Sasa huyu hapa akaja akasema eti Pugi bwana anasema huko kwamba yeye ana Mind of a killer. Huyo mwingine anasema kwamba mimi hapa jamani nimetazama mpaka nimechanganyikiwa. Kwa sababu kwamba kuna wengine maisha haya haya wanayatafuta kwa tochi.
Nani hao sasa?
Kwamba kuna wengine maisha hayo ambayo Zari leo anaishi nayo, ana enjoy nayo.
Ambao enjoy, kuna wengine wengi sana, madada wengi. Wengi sana.
Hadi wanaume?
Hadi sawa wanaume.
Wangapi wanamiliki bench wewe? Wewe unayo bench?
Okay, hamna. Hayo hamna, hayo magari hamna.
Range Rover?
Hayo wewe, huo ni utajiri huo. Inabidi tuongelee vitu vingine vidogo vidogo. Mimi kitu ambacho nimekiona kama mshikaji ndo alimfuata Zari, basi mshikaji anajiweza. Yuko vizuri. Yuko, inaonekana mshikaji yuko vizuri hata kiuchumi.
Yeah, yuko vizuri.
Kwa sababu unajua mwanaume, kwa mfano mimi Zari namfahamu. Kila siku namuongelea Zari. Zari namfahamu ana range, Zari namfahamu ana Bentley, Zari namfahamu maisha yake. Alafu leo nijitose eti nikutane naye nikamfukuzie. Na sasa na kwa polisi najiona hivi hivi. Kwa maana yake unakuwa na uhakika kwamba hata nikimfuata atanisikiliza kwa sababu mimi mwenyewe nina nafasi kubwa sana. Kuta jamaa yuko vizuri kiuchumi.
Yeah.
Wasilichukulie poa.
Mwingine sasa kwamba ndio kwamba ndio ila kwamba ndo kwamba ndio ila kuna alipoenda nika kulaza macho, sijui ana maana gani yule, no? Kwa sasa kwamba jamani, naombeni irudiwe rudiwe siku ya kukutana, naomba irudiwe tena jamani. So huyu hapa anasema kwa sababu hao wanakumbushana siku ambapo wamekutana na nini. So huyu hapa anasema naombeni irudiwe siku ya kukutana.
Okay.
Mwingine sasa kwamba na tuzidi kuwaombea, maana maadui hawapendi kumwona Zari dada yetu akiwa na furaha, washindwe kwa jina la Yesu.
Maadui waendelee kuwaombea ili wasije wakaachana.
Unaona timu ambavyo inamwamini Mungu.
Yeah, watu wa Mungu.
Anasema tuzidi kuombea maana maadui zetu hawapendi kuona watu wakiwa na furaha.
Unakumbuka kipindi kile inasemekana taarifa Tiffah na Nillan wanakuja Tanzania. Kundi hili timu zao wanasema kwamba tufunge, tutatangaza siku fulani tutakuwa na maombi ya kuombea watoto ili wafike salama. Yaani maanake watu wachawi wenye husda nini wafie mbali. Kwamba tutafunga, tutatangazia siku fulani ya maombi. Yaani wana Insta, yani wale ambao timu zao wote ni kuomba tu. Amina, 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 kila mtu kwa imani yake.
Sasa kwamba shoga yangu mimi naenda kuiweka hii video kwenye flash kabisa ili niwage naiangalia kwenye video yangu.
Kwenye moja ya video zake au anacheki, anamwangalia boss.
Sasa kwamba kuna mtu atanyonga na hii video, maana sio jamani hapa ameandika kidogo. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ameandika matusi matusi kidogo jamani. Kwa sababu kwamba kama ni mwanaume huyo kweli hawezi jiachia kwa nyumba ya mwanamke alipokuta hadi taulo wai kwamba huyo ni shoga yake tu Zari. Ana maana gani? Kwamba kama ni mwanaume huyo kweli basi hawezi kujiachia kwenye nyumba ya mwanamke alipokuta hadi taulo.
Kama ni mwanaume.
Huyo ni shoga yake tu Zari.
Okay.
Kwamba
Okay, kwa maana yake mshikaji daktari ni maana yake kama kweli ni mwanaume hawezi akajiachia kwenye nyumba ya mwanamke ambao umekuta kila kitu mpaka na taulo la mwana, yani kila kitu vimo ndani mpaka taulo la kwenda kuogea limo, alafu kajiachia, maana yake huyo ni shoga yake. Hana, sio mwanaume wake.
bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.